Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amekitaka kikundi cha wakulima wanaonufaika na mradi wa kuchimbiwa kisima kwa ajili ya umwagiliaji katika kijiji cha Manchali wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma kutouza mashamba yao, badala yake wayatumie kwa ajili ya uzalishaji ili kujikwamua kiuchumi. Waziri Bashe amefafanua kuwa endapo mkulima atauza shamba, fedha itakayolipwa haitamnufaisha, badala yake itakuwa imempotezea ardhi ambayo ni chanzo chake cha uchumi wa uhakika. Na amewataka wanakikundi hao kuunda umoja wao rasmi kwa kuchagua viongozi miongoni mwao ili waweze kusimamia vizuri mradi huo. Mradi huo wa kisima katika kijiji cha Manchali utahudumia jumla ya ekari 21 na kuwanufaisha wakulima 18.
Wakati tuna design kuja na mradi wa borehole, unaitwa mradi wa visima kwa wakulima, sawa? Haukuungwa mkono, mmenielewa? Lakini mtu aliyeunga mkono nchi alikuwa ni huyu Dr. Samia peke yake, mmenielewa? Na mjue tu nyi wakulima, na tulivyoenda nje ya nchi COP28, sawa, kwa ajili ya kuongea na wadau wa maendeleo, sawa? Wapo watu walifanya jitihada kubwa sana kuua mkutano wa rais ambao tulikuwa tuufanye kwenye COP28 wa kukutana na wadau wa maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu hawakuamini tunachotaka kufanya. Lakini kwa uwezo wa Mungu, yeye mwenyewe rais akaibuka kwenye mkutano bila ratiba. Mnanielewa? Lakini akaongea na wadau wa maendeleo, akaongea na wadau wa maendeleo kushirikiana na serikali kwa ajili ya mradi wa borehole, kisima kwa ajili ya wakulima. Sasa hichi kisima kimoja chenye kuweza kutoa lita 35,000 kwa saa, sawa? Reservoir ile ni ya lita 850,000, inahudumia wakulima 10 na ngapi? 18, si ndio? Nyosheni mkono mliopo wakulima. 18, si ndio jamani? Wakulima 10 na hapa mkulima mwenye shamba kubwa ni eka ngapi?
Mbili.
Eka 2. Sijui tunaelewana ndugu zangu. Ni eka ngapi? Eka. Sasa bunge limepitisha bajeti mwaka huu. Limepitisha nini? Bajeti ya kuchimba visima 1000. Kuchimba visima 1000. Mkisikia tunasema BBT kwa ajili ya wakulima, ndio hii. Yaani tunakutafuta wewe na ardhi yako, sawa? Tunapima afya ya udongo, tunaangalia maji yanapatikana wapi. Yakishapatikana maji, tunahakikisha tunawawekeeni miundombinu kama hii. Sasa ombi langu kwenu nyinyi, unajua mimi natoka Usukumani, sawa? Nyinyi Wagogo wapa Wagogo, ombi langu msiuze hii ardhi. Mnanielewa mama zangu eh? Msifanye nini? Msiuze ardhi. Watakuja hapa watu sasa hivi watakwambia nakupa milioni kwa eka. Wewe utaona milioni ni hela kubwa, sawa? Utalipwa mara hii, lakini hili shamba utahudumia wewe na familia yako kwa maisha yako yote. Nimemwambia katibu tarafa yuko hapa, nimemwambia rasi uzalishaji yuko hapa, sawa? Kwamba msiuze haya mashamba. Mnanielewa jamani? Msifanye nini? Sasa nini kingine tutakachowasaidia kama serikali? Nyinyi wakulima 18 wa hapa mna hati?
Hapana.
Shamba lenu yamepimwa? Hayajapimwa. Kwa hiyo wizara itawasaidia, sawa? Mmenielewa? Lakini wizara itafanya nini? Itawasaidia mashamba yenu yapimwe. Mashamba yenu yafanyeje? Mpate hati. Sasa ofisi ya mkurugenzi sijui wako hapa, mtuletee gharama ya kupimia hawa wakulima ambao wako kwenye hii program, sawa? Ili waweze kupata title deed. Waweze kupata nini? Title deed. Sijui tumeelewana? Tumetenga fedha kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo bilioni hizi 5 Ambazo tutakuwa tunawapimia mashamba wakulima wadogo na kuwasaidia kupata nini? Hati. Sijui tumeelewana jamani, eh? Sasa nimeona kwenye video mliorekodiwa kuna dada alikuwa anaongea, amesema yeye mme wake alifariki, ana watoto wangapi? Wanne. Sijui kama yupo hapa. Kuna mama yuko wapi dada? Yule pale. Umenielewa? Kuna mama anasema yeye ndio kiongozi wa kaya. Sawa? Maana yake wewe na familia yako na watoto wako maisha yenu yatakuwa wapi? Shambani. Na serikali itaendelea kuwasaidia, kuwafuatilia kwa karibu. Sawa jamani? Si mmeona huu mradi umeleta na umeme hapa, si ndio eh? Kwa hiyo mnatakiwa muutunze na muuangalie kwa macho. Sasa Saidi, hapa najua wanafuga na ng'ombe kijijini hapa, si ndio? Ng'ombe zinakunywa maji wapi? Si shida. Kwa hiyo muwatengenezee water trough kwa ajili ya wafugaji kunywesha. Yaani mwisho wa shamba ni pale. Kwa hiyo mnaweka pipe ambayo itapeleka maji nje. Muweke water trough, ng'ombe zitakuwa zinakunywa. Sijui umenielewa? Na uweke mita pale. Watalipia hela, mtaweka kwenye mfuko wenu. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo safari ya mabadiliko ya kuanza kuwajengea wakulima shamba vya namna hii ndio imeanza. Sawa jamani? Nawashukuruni sana, asanteni sana.